Azaki kwenye kufanya majukumu yake, tunaangalia mambo ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kukusanyika, kutoa mawazo na vitu vingine kwa ujumla wake, lakini sisi kwa hapa tunazungumzia kwa sasa swala zima la freedom of expression. Tumekuwa tukiwa na vikao mbalimbali ambavyo vilikuwa vikifanywa na kundi ambalo lilijiunda au liliundwa specifically kwa ajili ya kujaribu kuchambua changamoto zilizopo, kuweka mikakati ya namna ya kuweza kuzifanyia kazi zile changamoto, lakini vile vile kuona namna gani ni akina nani ambao tutashirikiana nao ili kuweza kuzifanyia kazi zile changamoto ambazo zipo ambazo zinachangia kuwa na nafasi ndogo ya asasi za kiraia kuweza kufanya kazi zake. Kwa hiyo liliundwa kundi la ni Civic Space Working Group ambalo wengi hapa tunalijua, sababu sisi hapa ni members kwenye hilo kundi, na hili kundi kazi yake kubwa ni kukaa na inapitia maeneo mbalimbali, ikiwa kama ni practice, ikiwa kama ni sheria zilizopo, ikiwa kama ni mifumo iliyopo ambayo kwa namna moja au nyingine inakandamiza au inapunguza ile space ya Azaki kuweza kutekeleza majukumu yake, kuiangalia namna gani, yani kuyachambua sasa changamoto zilizopo, lakini vile vile kuona namna gani ambavyo tunazifanyia kazi na tutashirikiana na nani ili kuweza kuhakikisha ya kwamba zinafanyiwa kazi na nafasi ya Azaki au wanazaki kwenye kutekeleza majukumu yao zinakuwa softened au tunasema zinakuwa zile changamoto zinapungua na watu waweze kufanya majukumu yao kama inavyotakiwa kufanyika kwa ajili ya areas of freedom of expression. Tumekuwa tukikaa vikao mbalimbali. Kikao cha kwanza cha mwaka huu kimeshafanyika, hichi ni kikao cha pili cha mwaka huu ambapo tumekutanisha wa actors zaidi ya 30 hapa, wengine kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka mkoani, kwa ajili ya kukaa na kuangalia tulikubaliana nini kipindi kilichopita, sababu nakumbuka tulikubaliana kwamba kuna action points ambazo tuliziweka ya kwamba labda tutaonana na mamlaka fulani, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki na hiki. Leo tutakutana kwa namna ambayo tuligawana majukumu, tutakaa tutayapitia yale majukumu tuliopeana, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika so far, ni changamoto zipi ambazo tumekutana nazo, na vile vile tutakubaliana kwa pamoja hapa ni namna gani ya kusaidiana kuweza kuzipitia zile changamoto tulizokutana nazo, lakini vile vile kuweza kuweka mikakati ya mbeleni ya kwamba tufanye nini zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba kundi letu linafanya kazi vizuri, lakini vile vile zile changamoto ambazo zimeonekana kwamba zinaleta shida kwenye ufanyaji wa kazi wa watetezi wa haki za binadamu ziweze kufanyiwa kazi. Lakini vile vile tutaweza kuweka mikakati mbalimbali ya namna gani ya kufanyia kazi, ikiwa vile ni kuendelea ku identify wale key actors pamoja na authorities ambazo tunaona ni vyema tukashirikiana nazo au tukawasiliana nao ili kuweza kuona namna gani ambavyo tutatatua zile changamoto zilizopo. Ukijaribu kuangalia kwa ufupi ni kwamba hichi kikao kimegawanyika gawanyika sana kwenye malengo mahususi madogo madogo, lakini kwa ujumla wake hicho ndio ambacho kitafanyika, na vile vile kuweza ku come up sasa na hizo tumeweza kufikia wapi kwenye action points za awali, tulikuwa mawapi, ni yapi ambayo yalikwenda vizuri, ni maeneo gani tufanye kazi pamoja zaidi au tuweke mikakati zaidi ili kuweza kuyatekeleza au kuweza kufikia malengo yetu ya kundi letu kwa uhakika na kwa urahisi zaidi. Tunatambua ya kwamba ukitizama mamlaka zilizopita na mamlaka ya sasa hivi, tunatakiwa tutumie fursa iliyopo sasa hivi kuweza kufanya mambo mengi ambayo tulikuwa tunalalamikia kipindi cha nyuma, kwa maana ya kwamba kwa space tu ambayo imeweza kutolewa na serikali ya awamu ya sita ya sasa hivi, tukiweza kutable vizuri issues zetu ambazo tunaona ni changamoto kwenye ufanyaji wetu wa kazi, ni kuhakikishia tu ya kwamba tunaweza kuja baada ya miaka 5 minne, sasa hivi tunaweza kuja kuwa na nchi ambayo ina sheria ambazo ni rafiki sana kwa ufanyaji wetu wa kazi. Tusichukulie, we don't have to take anything for granted ya kwamba maybe huko mbeleni tutapata nafasi nyingine kama hii. Kuweza kupata tu kauli kutoka kwa rais ya kwamba vitu kama hivi hivi na hivi sitaki kuviona, mambo kama haya ambayo yapo nataka ya serikali ifanye kazi na asasi za kiraia kuona namna gani anaweza tukazi amend zile sheria ambazo zilikuwa zimetungwa. Hiyo ni nafasi nzuri kwa tuitumie.
Na ndio sababu hata unaona sasa hivi ili kundi letu tukiweza kuangalia vizuri, kuna mambo mengi sana ambayo kuna changamoto nyingi sana kwenye freedom of expression. Tukiweza kuzichambua vizuri, tukaweza kuengage vizuri kama ambavyo tunakubaliana kwenye action points hapa hivi, tunaweza kuyafanya mambo mengi. Tutumie hii opportunity ambayo ipo kwa sasa hivi ili tuweze kuundo mambo mengi ambayo yametokea kipindi cha nyuma. Hiyo space imetokea, hiyo call imekuja kwamba tufanye kazi pamoja, tuone ni maeneo gani ambayo yanatupa changamoto kwenye ufanyaji wetu wa kazi, basi tutumie nafasi hiyo ili kuweza kurekebisha hizo changamoto zilizopo, na hata baada ya hapo unakuwa ukitekeleza majukumu yako ukiwa na amani, unakuwa uko huru bila kuingiliwa, ila vile vile bila kuingia kwenye changamoto zote zile pale za kisheria, kutokana na kwamba utakuwa unafanya kazi, utakuwa unafanya majukumu yako katika maeneo ambayo sheria imeruhusu, lakini vile vile bila kuingiliwa aidha kuna mfumo aidha na practice. Maana yake kuna mambo mengi ambayo yanatokea ambayo hapo kisheria wala mfumo haitambui. Ni namna tu ambavyo mtu ameamua ni namna tu ameamua kudeal na issues, lakini kisheria hazipo. Lakini mambo kama hayo yote tukiweza kufanya kazi kwa pamoja na kwa umoja, basi mambo yote yasipokuwepo, then tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya majukumu yetu tukiwa huru kama watetezi wa haki za binadamu.